Amesema matendo ya mwili, mwili ni dhahiri, matendo sio ya shetani, ya mwili. Mwili huu unaopaka mafuta siku zote, mwili huu ambao unaulisha michembe siku zote, mwili huu ambao unauvalisha nguo unapendeza, mwili huu ambao unauwekea na kawanja, mwili huu ambao unauwekea, ndiyo matendo yake hayo. Sasa ndiyo kwenye kitabu kile cha Wathesalonike anasema kila mmoja wetu na ajue namna ya kuudhibiti mwili wake. Mwili wako usipoudhibiti hutalala, hutakuwa na amani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo umeelewa leo kwamba matendo ya mwili wa kwako sio wa fulani. Na hapa kibarua nilicho nacho ni kuyadhibiti matendo yangu mimi kama Nyakarungu. Sio kazi yangu ya kudhibiti matendo ya mama Wangesha. Mama Wangesha naye ana kibarua cha kwake. Ndio maana Paulo kwenye kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 4 Biblia inasema nimepigana vita vilivyo vyema, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Sasa imani nimeilinda. Amelinda ya kwake. Wewe ya kwako vipi mwenzangu? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukiona mke wako pengine amekufanyia jambo ambalo hukulifurahia, unasikia damu inatembea kutoka kwenye kidole mpaka kwenye kichwa huko. Na hiyo damu ni mwili, ni roho? Mwili. Ukisikia mtu anasema mimi mtu huyu simpendi, simpendi, hicho ambacho kinafanya usimpende ni nini? Ni mwili, ni roho? Si ni mwili wako. Kwa hiyo ukiudhibiti mwili wako, ndio maana yule mwimbaji wa tenzi ameimba msalaba ndio asili ya mema, itatua mzigo hapo, nina uzi furaha daima, njooni kafurahi. Kwenye furaha ya kweli ni msalabani. Na kwa nini tunahubiri injili ya msalaba? Tunahubiri injili ya msalaba kwa sababu kupitia hii injili inafanya uwe mtu mzima wa kiroho. Usiwe yumbishwa na upepo akule na kule. Ni kweli umeokoka, umekuja kanisani, lakini bado ni mchanga. Na ndio maana leo unakuta washirika ni wachanga, mashemasi ni wachanga, wachungaji wao ni wachanga, maaskofu wao ni wachanga, wote ni wachanga, wanasumbuliwa na mwili. Amen. Hamjawahi kuona kanisa moja watu wanapigania vyeo, wanapigania nafasi, wanapigania uongozi? Huo ni mwili, ni roho. Kwa hiyo unakuta kuanzia wa chini mpaka wa juu wanasumbuliwa na mwili. Na ndio maana watu wa Mungu, mchana wa leo, kama hili neno litapata nafasi kwenye moyo wako na ukaweza kuudhibiti mwili wako, wewe utakuwa ni Mkristo. Biblia inasema katika haya nawaambieni mapema, kama nilivyokwisha kuambia, watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Kama unabisha, nenda uchane hilo karatasi kwenye Biblia yako, tupa, endelea na maisha yako. Maana Biblia inasema njia ni pana sana inayoelekea wapi? Upotevuni. Ni pana sana, lakini inayoelekea mbinguni imesonga, ni nyembamba, imefinyana, na bahati mbaya wanayoiona ni wachache. Katikati ya wengi tulioko hapa, na mimi ninaomba sisi tukue hapa, tulio kanisani hapa, sisi tukue, sawa? Ikiwa mtu hataki kukua yuko humu, usihangaike naye. Haleluya. Usihangaike naye, wewe hangaika na ya kwako. Na unajua hapa ndipo tunapita tunakosea njia. Kama kila mtu Angehangaika na ya kwake, angehangaika na mwili wake, tungekuwa tuko mbali sana. Lakini unakuta mtu anahangaika, leo mama fulani amesema nini? Mama Marere leo ameongea nini? Alikuwa okay. Na David leo ameongea nini? Huo ni mwili. Ndio anasema uzushi. Si hata uzushi umesema. Unaenda unazua mambo. Mzushi wewe. Dhibiti mwili wako. Funga mdomo wako. Funga ulimi wako. Funga tamaa zako. Funga kiburi chako. Funga hasira zako. Maana Biblia inasema hasira zinakaa kifuani kwa nani? Kwa mpumbavu. Kwa hiyo wakati wote unapokasirika jiambie, kumbe siku ile nilikasirika mimi nilikuwa ni mpumbavu. Na mpumbavu hawezi fanya jambo lolote zuri. Hasira zikipanda utapiga mtu, utaua. Zikiisha ndio akili na kurudia, upumbavu na kutoka, akili na kurudia. Amen. Kila mmoja ajue namna ya kuweza mwili wake. Hilo ni neno la Mungu asubuhi ya leo. Kuna wakati unatamani maisha mazuri. Ni sawa, ni kweli, ni vizuri tuone maisha mazuri. Lakini unaanza kutumia njia ambayo ina unajisi moyo wako, ina najisi safari yako ya mbinguni, ina najisi maisha yako ya Kristo. Unashindwa kudhibiti mwili wako.